Hawa wanaofanya kazi na mikesha na wamerekruti vijana wanalipwa. Huyo anayewalipa ana maslahi gani na Tanzania? Atarejeshaje hizo fedha? Na Watanzania amkeni, wale wenzenu wako na familia zao na watoto wao, wakiwachochea nyie mkiuana, wao ndo wanalipwa zaidi, wanalipwa zaidi. Sisi tunauana huku, wao walipwe zaidi, wanalipwa zaidi. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema Mtanzania wa kawaida hawezi kununua watu kabla yeye kununuliwa. Hawa wanaowalipa hizi fedha wanazolipwa watarejeshaje? Wamewaahidi nini wale watu mpaka watu wape hizo fedha? Watuambie. Wote wanalipwa, wote wanahifadhiwa, wanatunzwa, hawana shamba, wanatunzwa, wanalipwa, wanarekruti na baadhi ya vijana wengine. Wengine wako hapo, wamewekwa hapo. Juzi juzi tu tulikuwa tunaombana M-Pesa na mafuta hapa miamala hapa. Tulikuwa tunapigana songesha juzi juzi tu. Sasa hivi wanaweza kurecruit na vijana wengine. Ninyi hamshtuki? Nani anawatunza? Nani anawatunza? Watamrejesheaje anayewatunza? Anataka kufaidika na nini na mambo ya Tanzania kama si gesi? Mimi katika kuzunguka nimeijua dunia hii. Unaenda mahali hivi unakuta watu mchoro wanayo madini na kiwango chake mpaka ya kijijini nilikozaliwa. Ndivyo watu wanavyoijua Tanzania na rasilimali zake. Wanajua madini mpaka ya Sekenke. Hii watu tunawekewa hii ya zamani tulikuwa tunagombanishwa profesa kijijini. Watu wanakuwekea takataka hapa, anasema kakidondoka umetukaniwa mama yako. Si katadondoka tu, katakaa kichwani milele. Katadondoka tu. Ndivyo tunavyofanywa, tujengeane chuki sisi kwa sisi kwa hasara ya rasilimali zetu kama hizi. It's pure economic sabotage. Hii nchi wa Tanzania ni mali yenu. Mheshimiwa Rais ameweka wazi masuala ya kumaliza lolote lililopo kwa njia ya kuongea. Mheshimiwa Rais ameanzisha wizara mpya yenye mahusiano iliyokuwa inaitwa Ajira, Kazi, Ajira na Vijana, Kazi, Ajira na Mahusiano, mahususi, na iko ndani ya ofisi ya Waziri Mkuu, mahususi kwa ajili ya kushughulikia maeneo haya ambayo tunaona kama Watanzania hatukubaliani. Huo ndio utaratibu ulio bora. Tuna jambo tukae. Mheshimiwa Rais amesema milango yake iko wazi, na sisi wasaidizi wake wote milango yetu iko wazi. Kwa nini tuwape faida wenye mapenzi mabaya na nchi yetu? Hii ndo nchi yetu. Hii ndio nchi yetu. Tukae tuongee yale ambayo yanahitaji kufanyiwa kazi.